Sina umeme, na sio tu umeme, lakini naona hata bando niliyoweka pia nayo ikagoma. Kwa hiyo hata mtandao kama mtandao nao ukanikatalia, na ni kama nimefanikiwa kama dakika 15 20 iliyopita, na bahati nzuri nimeweza kupitia kwa haraka sana hotuba ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo naweza kuchangia mambo machache, pamoja na kwamba sijasikiliza kwa muda mambo ambayo ndugu zangu mmechangia, lakini nadhani kwa yale niliyosikia katika muda huu mfupi na yale ambayo nimesoma katika hotuba ya mama na kuyasikia, nadhani naweza nikachangia machache. La kwanza, nimesikiliza hotuba ya Rais ya ufunguzi wa mkutano ulioitwa mkutano wa baraza la vyama na wadau. Nimerejea vile vile kidogo kile kilichoitwa taarifa ambayo ndio leo wanatafakari na kujadili utekelezaji, taarifa ya ile kamati au ile kamati ndogo ambayo ilikuwa imepewa muda wa miezi 10. Sasa leo ndio wanafanya kazi ya kutathmini kwa muda wa siku 3. Sasa la kwanza, nikirejea kwenye hotuba ya ufunguzi, kwa dhati kabisa naomba niseme nilichosikia zaidi ni manunguniko, ni namna ya kubezana, ni madongo yaliyokuwa yanarushwa kwenye vyama. Sijaona kitu kipya ambacho rais amekiweka hadharani kwa niaba ya maendeleo ya Tanzania. Rais alikuwa analalamika kwa sababu anaona kuna watu kwenye vyama na nje ya vyama ambavyo sio vile anavyotaka yeye, na hasa vile ambavyo havikuhudhuria mkutano wa leo. Kwanza vinalalamika sana, vinatumia lugha isiyo ya staha, vinatukana, havina maadili. Sasa mimi sijui kwa kweli nani kampa Samia mamlaka na madaraka ya kuja na tathmini hiyo, na ni vigezo gani vya kisayansi ambavyo anavitumia. Vyama vya siasa vimeundwa kwa mujibu wa sheria. Vyama vya siasa vinapo kuwa nje ya mfumo wa kisheria, kwa kawaida huwa vinachukuliwa hatua za kisheria. Mimi sijawahi kusikia tangu miaka miwili na nusu ya Samia, sijasikia vyama kati ya vyama vilivyoko 19 au 20, sijasikia hata kimojawapo kikichukuliwa hatua. Kwa hiyo kama ni kweli kuna vyama vinatukana, kama ni kweli kuna vyama vilikuwa vinatumia lugha isiyo na staha, kama ni kweli kuna vyama havina lugha ambayo inaendana na alichoita yeye utamaduni wa Mtanzania, mimi nadhani amejivua nguo yeye mwenyewe, kwa sababu msimamizi wa sheria zote za Tanzania ni yeye mwenyewe kwa kutumia vyombo vyake. Yeye mwenyewe rais, kwa mujibu wa katiba iliyoko leo, ndiye msimamizi wa kila kitu katika katiba na katika sheria zilizoko.